Karibu sana katika channel ambayo tunaipenda sana. Leo ninaongea mambo ya siri sana na mambo ya ndani sana. Na ningeomba ya kwamba kama ungetaka kusaidia watu, sijui kama umewahi jiuliza kwa nini unasikia mtu vijana wadogo, mtu unasikia ameenda amekufa kwa accident, mwingine amepatikana, sijui amefanyiwa nini. Hayo mambo nitaweza kuyaongelea hapa. Na ningetaka unishike vizuri sana. Sisemi ya kwamba wote ambao wanakufa ni kwa sababu ya lile jambo ambalo nitaongea, lakini ni jambo ambalo nitaweza kuongea na litasaidia watu wengi. Na kwa hivyo ningeomba ya kwamba uweze kulike the video, watu wengi wafikiwe. Ninataka kuongea juu ya gift za TikTok. Na kabla niendelee, kuna njia nyingi za ku earn money online. Ya kwanza ni hii YouTube, na YouTube inalipa pesa mzuri. Lakini vile YouTube inalipa is totally different na vile TikTok wanalipa. Kwa sababu YouTube, kwa mfano ukiona hii video, labda kuna ad umeona imepita hapo. Hivyo ndivyo sisi tunalipwa content creators wa YouTube. Lakini sasa kule TikTok unalipwa through gifts. Gift ni nini? Kuna gift ambazo zimekuwa categorized into different categories, na kila gift iko na ile pesa iko nayo. And the largest gift katika TikTok ni a lion. Ukipewa na a lion, mtu akikupea lion, lion is equivalent to $400. Hiyo ni kitu 51,000 Kenya shillings. Ama hata wacha tuite 50. Wacha tuite 50,000. Kuna jambo hapa nataka kuongea na ni jambo la siri sana kuhusiana na TikTok. Nimeona watu wengi kule TikTok wanaenda live na unakuta ya kwamba wanapewa gift nyingi sana na watu wanafurahia sana. Lakini kuna jambo ambalo ningetaka kulisema na ni jambo la siri kubwa. Ya kwamba kuna watu kule TikTok wana gift other people money na hawataki wajulikane. Mtu tu ako hivyo anasema mimi niko sawa, nimekupea hiyo gift a lion. Lion moja nimesema ya kwamba mtu akikupea lion, hiyo ni pesa ambayo ni 50,000 Kenya shillings. Kuna mtu mmoja pale TikTok niliona ya kwamba aliweza kupewa lions saba. Ukifanya mahesabu ya haraka sana, hata kama huko unajua hesabu, hesabu ya pesa hakuna mtu ambaye hajui. Ukichukua ile 50,000 times 7, that's about 350,000. Mtu tu amekupea hivyo TikTok. Ningetaka ujiulize, ni mtu mgani ambaye amekaa tu hivyo ako na pesa ya kupeana? Hapana, hapa ni we discuss issues and I want you to have an open mind. Ni tajiri mgani huyo amekaa mahali yeye tu ni kupeana hivyo pesa? Sijui kama umewahi jiuliza kwa nini unasikia vijana wadogo, unasikia mtu amekufa na unakuta ya kwamba wale ambao walikuwa wanampea gift wanakuja wanasimamia mambo yake. We are living in a very very bad days. Na hii ujumbe ningetaka iweze kufikia vijana ya kwamba tunaishi siku ambazo ni mbaya sana. We are living in very bad days. Samahani kwa hilo. Ya, tunaishi siku ambazo lazima ufungue mawazo yako. You have to think. Mtu mgani amekaa tu hapo anakupea tu pesa, anakupea lions 5. Unaona hata shetani hataki tufanye hii video. Ha? Tutaifanya. Ujiulize, mtu tu amekaa hapo ni mkarimu sana, anakupea lions kama 5. Anakupea gift ya lions 5 pale TikTok. Na nimesema lion moja ni 50,000 ama $400. Enda uangalie $400 ni pesa ngapi ya Kenya. Na la kustaajabisha ni ya kwamba kuna watu wengi sana kule wahubiri, wanahubiri injili njema, wengine ni praise and worship, hakuna hata mmoja huwa gifted. Nataka ujiulize kwa nini kama ni wahubiri wanahubiri pale, ni ngumu sana uone ati mhubiri amepewa gift kama hiyo, ama a praise and worship person akiwa pale akiabudu Mungu apewe hiyo gift.
Kwa nini hiyo gift inapewa vijana? Na kwa nini unakuta ya kwamba vijana wengi ambao wanapewa hizi gift, unasikia ya kwamba mtu ameenda amepatikana amekufa, mwingine amegongwa na gari, mwingine amejinyonga, na still kunatokea watu ambao wanasema bado tuta support. Ninataka kusema hivi, ni kweli kuna watu ambao genuinely wanakugift because they want to support your content, lakini lazima utumie hapa. Huwezi kuwa ati kila wakati unaingia pale mtu anakupea gift ya 300 every day, hata kama ni tajiri aina gani. Tajiri yupi huyo ambaye ako na pesa za kutumia kwa njia hiyo? Na ujiulize, kwa nini unakuta ya kwamba vijana wadogo sana wanakufa through accidents? Nataka tu ujiulize, mimi hakuna kitu na conclude, but I want to open your eyes. We are living in evil days. Na shetani atajaribu kila njia ya kuwinda vijana. Anajua ya kwamba vijana wanataka pesa haraka. Hakuna mtu ambaye hataki pesa. Lakini jiulize, wakati unapewa pesa, jiulize hii pesa yote. Na la kustaajabisha ni ya kwamba kuna mtu anapeana pesa na hataki jina, hataki ajulikane. Hata siku ya leo hajulikani ni nani, ako tu kule, ati amekaa kule TikTok, yeye ni kupeana gifts. Na ukiangalia wale ambao wanapea gifts, zile content wanafanya, they are dirty content, most of them. Nikasema ya kwamba kule kuna wahubiri wanahubiri injili njema, kuna praise and worship people, they are worshiping God, lakini hao hawawezi kupewa because they have the spirit of discernment. Wako na spirit of discernment, they shall discern hii pesa nimepewa. Wanaunganisha 1 plus 2, wanapata ni 2, 1 plus 1 ni 2, 2 plus 2 ni 4. Wanafanya mahesabu ya haraka. Nikitaka mtu wa Mungu uwe unafanya mahesabu ya haraka na ujue cheap is expensive. Hakuna tajiri anaweza tu kuwa amekaa pale ati kazi yako ni kugift, anakugift na hakugift a very small gift, anakupea a big gift, a lion TikTok. Mimi si, I'm not concluding anything, but I want to open your ears. Maybe unashindwa, unani open ears aje na nasikiza. I want you to open your inner ear. Sio si hii masikio. Hebu fungua masikio ya ndani, ujiulize ya kwamba hii pesa vijana, unakuta ya kwamba kijana mdogo ako pale TikTok, anaingiaga hapo, ako na magari amejaza parking, hafanyagi kazi, ana create tu content, na ukiangalia ile content unashindwa, ai, unasikia kwamba amepewa 5 lions. 5 lions, unafikiria hiyo ni pesa ngapi? 50 times 5. Kuenda tu live 10 minutes unapewa 250,000. Na yule anakupee hata haumjui, hata hataki ajulikane, anasema tu nimekugift. Then unakaakaa unasikia kijana fulani ambaye alikuwa TikTok amekufa, amedungwa kisu na boyfriend, ama kitu fulani imefanyika. Hebu jiulizeni hizo vitu zinafanyika aje? Na sisemi ya kwamba ni watu wote ambao wana gift ambao ni wabaya. Hapana, I'm not saying that. Kile mimi ninasema ni ya kwamba tunaishi katika siku ambazo ni very dangerous. Lazima uopen, uwe spiritually alert. Kama sio hivyo utakuta ya kwamba wewe umepeanwa kama kafara. People, they don't mind. People don't mind. People are determined to make money, to live good life, whichever costs. Kuna watu yani they are so determined, hata kama ni wazazi wao wafe ama watu wao wafe watolewe kama sacrifice, they don't care. Na kama yeye ni mzazi, please wacha huu ujumbe ufikie kijana yako, mwambie kwamba cha bure ati unakaa tu hapo, mtu anakuja na kupea gift, hataki umjue. Jiulize sana. Hii TikTok nimeitazama sana kwa ubali na bado niko na maswali nyingi sana. Sijui kama wewe unaweza kufungua macho na masikio uweze kuona lile na ninasema. Not everybody can understand this. Mtu anakupea 2 lions hapo and you are not questioning yourself. You think you are so lucky. Unakaakaa unasikia mtoto wako amekufa. Unakaakaa unasikia mamako amekufa. People should think twice.